Mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, niko na mratibu area coordinator wa kanda ya Mwanza Mashariki na tuko katika kambi la vijana Mwanza Mashariki hapa Nyabashi Lugeye. Ya, karibu sana, karibu sana mratibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa David Mark Kitundu, ndio mratibu wa kanda idara ya vijana kanisa la Sabato Mwanza Mashariki. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kambi hili la mwaka wa 2020 la vijana.
Ya jambo ambalo tunahitaji kufahamu na watazamaji wa Akaniwa 04 TV wanahitaji kufahamu nini dhumuni ya kuwepo kambi la vijana mwaka 2020.
Asante ndugu mtangazaji wa Akaniwa 04 TV kwamba hili kambi lina makusudi maalum, ni kambi la mafunzo kwa vijana. Kwa vijana baada ya mwaka mzima toka Januari, pika pika za corona, masuala yao ya shule, wanakuja kupumzika. Ambapo wangekaa kule mitaani siku Krismasi bila kujua hata maana ya Krismasi, wanafanya vitu tofauti, wanakuja hapa kusherehekea na kujifunza majifunzo katika maisha yao na kutokana na umri wao, lakini zaidi kiroho kumjua Kristo kama mkombozi na Bwana wa maisha yao.
Ya dhumuni la kambi huwa ni kujifunza, lakini tunaona kwenye majifunzo kuna mambo mengi ambayo mnafanya kama utoaji wa damu, nishani mbalimbali ambazo zinapatikana, zinawasaidiaje vijana wanapokuwa kule mtaani, wanapokuwa kule makanisani kwao?
Asante sana. Kwa mujibu wa Biblia Luka 2:52, niwezea Yesu akazidi kuendelea kukua katika hekima na kima akipendeza Mungu na pamoja na wanadamu. Ule fungu kiliangalia inasema mambo ya kiroho ambayo pia wanajifunza hapa. Ina mambo ya ukuaji ambapo katika ukuaji wa kimwili pia kuna mambo ya afya na mambo ya kiakili wanajifunza hapa. Lakini pia kuna mambo ya kijamii pia ambayo wanajifunza, ambayo pia tuna wakati kuna matendo ya huruma. Moja wapo hata ile utoaji wa damu ni kwa wale wahitaji ambao wamekosa damu katika hospitali kule. Sisi hapa tunatoa bure kwa sababu tumejaliwa kupewa bure. Hata pia kwa muktadha wa kanisa letu la Sabato tunaamini kwamba wokovu wetu ni kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Kwa pia damu yetu pia hii ni msaada pia kwa wenzetu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yao hapa duniani.
Ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo katika kambi la vijana mwaka 2020?
Okay, changamoto sio kubwa sana, ndogo, kutokana tu labda miundombinu ya watu kukaa pamoja, lakini vile vile huduma zile ambazo sasa za kiafya kutoka kukosa vile vitendea kazi halisia za huduma ya kwanza, lakini vitu vingine vinakwenda vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hata hali ya hewa kutokana na kipindi hiki cha mvua, lakini mpaka saa hizi hali iko vizuri. Bwana tunampa sifa sana.
Ya ndugu mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, niko na mratibu wa kanda ya Mwanza Mashariki. Ya ninahitaji kujua ni kwa nini mmechagua kuja maeneo kama haya na ambapo kuna maeneo mengi tu mengine ambayo huenda labda mngetoka nje ya mkoa, aidha labda mngechagua tu eneo kule kule kabisa, kule kule nani Mwanza mjini. Kwa nini mmechagua kuja huko?
Asante sana. Kabla ya kuja tunayo skills, yani tuna ujuzi wa ukambikaji. Ukambikaji una sheria zake na taratibu zake. Kabla hujafanya kambi lazima uangalie hali ya hewa, uangalie mazingira tambarare, uangalie kuhusu wanyama wakali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo taaluma ile ya camping unaangalia vitu gani. So ukija unafanya survey sehemu nyingi tofauti. Baadaye mnakaa kama kikao na kamati, mnaangalia katika hizi tatu au nne tuchague moja wapo. Kisha moja wapo pia katika ile masharti mliokuwa nayo, mnaangalia kama ukiangalia mazingira haya yamekaa vizuri kabisa, wanyama wakali hakuna, na hata kama wadudu jinsi kwa nao na mazingira hapo ukiangalia yako vizuri. Kwa tuli survey na tukalipendekeza eneo kufanyia mkutano, hata vijana pia wameridhika.
Kambi lilianza tarehe 20 ambapo ni Jumapili.
Yes, sawa.
Ya kanisa lipi ambalo lilikuwa la kwanza kuja mkutanoni?
Okay, asante. Na hiyo kitu ambacho hata vijana wengine wanapenda kuwa nacho na watu tunawatuza, wako na kanisa linalokuja mapema kuliko wengine au kanisa limeleta watu wengi kuliko wengine, pia tunawapa tuzo. Kwa hiyo mpaka hapo tunapoongea ni kanisa la Kakebe kutoka mtaa wa Igoma ndio lilikuja hapa kwa muda wa dakika saa 11 dakika 45 wamefika. Hata sisi kama kuamka tunashangaa labda tujiandae kupokea watu, wao washafika 11 alfajiri dakika 45.
Saa 11 za asubuhi. Kanisa gani ambalo lilikuwa la mwisho kurejea kambini?
Kanisa la mwisho lilikuwa ni kanisa la Nyamuongoro kutoka mtaa wa Shamaliwa.
Ambalo lilirejea Juma ngapi?
Nilirejea Jumatatu na muda wenyewe kwa usiku.
Jumatatu. Ya. Huwa mnapokea, kwani kwa kawaida huwa mnapokea kwamba huwa mnajiwekea kwamba Jumapili ndio siku ya kufika kambini?
Kuna kitu ambacho kinaitwa insurance au bima. Bima ni kwa ajili ya tatizo litakalotokea, lakini bia pia ina caution zake kwamba inaanza lini na imalizikia lini. Kwa hiyo wanavyolipa pia vingine kuja hapa wako na hiyo bima kwamba bima yake inahesabika Jumapili hadi Jumamosi. Kwa hiyo akija Ijumaa kama nje ya pale hatahudumiwa chochote.
Akikaa zaidi ya pale hatahudumia chochote. Kwa hiyo ndani ya hizo siku tunazoweka kama tarehe 20 hadi 26, 27 kuondoka, ndani ya bima anakuwa na ulinzi pia kwa na usalama kwa ajili ya kambi.
Waya, nishani ya Komando Kozi imekuwa ni nishani tofauti kabisa kati ya nishani ambazo nimetembea kwenye makambi mbalimbali na nimeona mambo mengi ambayo akifanya. Lakini Komando Kozi imekuwa ni nishani adhimu kabisa na kiuhalisia vijana wengi kwa sasa hamna vitu kama hivyo. Lakini ninyi hapa kambini nimeona mna vijana wadogo, mna Pathfinder, mna Ambassador, lakini pia mna YA. Lakini nishani ya Komando Kozi nimeona kuna mwitikio mkubwa sana kwa Ambassador na Pathfinder.
Ya
Inakuwa kweje kwa nishani kama hii ni ngumu? Tumeona mambo ni mengi ambayo yanafanyika, ni nishani ambayo inahitaji uwe na moyo fulani hivi. Nyie mmekuwa kweje mmeweza kufanya nishani ya namna hii na vijana kumeonekana kuna mwitikio mkubwa sana?
kweli nishani ya komando kozi wanasema ni ngumu, lakini ugumu wake pia inahitaji ujasiri. Ukiwa muoga huwezi kuifanya, ila ukiwa jasiri utaweza kuifanya. Na inaitwa komando kozi, lakini kwa lugha hizi pia tunaitumia kama vikwazo. Katika maisha ya mwanadamu huwezi kutembea kama maisha muda wote ni tambarare tu. Kuna mabonde, mashimo, milima. Ndivyo tunavyowafundisha vijana wetu kwamba lazima wapitie vikwazo vya aina mbalimbali. Ndio maana ukienda pale kwenye komando kozi kuna kupita juu ya kamba, kuna kuteleza, kupita chini kwenye tope, kwenye nyavu nini. Hili anakuja kujifunza baadaye katika maisha kwamba ni kitu ambacho anaweza kukutana nacho katika maisha, changamoto. Lakini pia tunapozungumzia komando kozi au kwa nini kozi hii ya vikwazo, kwa mujibu wa idara ya afya pia inasema hakuna vijana wanaweza kupeleka injili bila ukakamavu, bila kuwa na afya njema. Kwa hiyo pia katika komando kozi ni sehemu pia kuwajenga katika afya. Ukiwa na afya mbovu pale huwezi kupita. Kwa hiyo mwenye afya njema anapita pale. Alafu pia mara ya mwisho ilifanyika mwaka 2008, komando kozi ilikuwa ya Afrika Mashariki na Kati na nchi 10 kutoka Ulaya zilialikwa, ndio ilifanyika mara ya mwisho. Kwa hiyo ina muda mrefu haijafanyika na watu wakawa wanaipenda kuisikia. Kwa hiyo tukaangalia pia tunapokuja kwenye kambi hili ili tupate pia watoto waje washerekee vizuri, lazima waangalie vitu wanavyovihitaji, wanavyovipenda kutoka kwao. Kwa hiyo ndio tunaweka kipaumbele mojawapo kama komando kozi, na ina gharama kubwa kuliko kozi zote tulizoziweka hapa. Ndio imechukua gharama kubwa sana kuhusiana na vitendea kazi vyake. Lakini pia mwitikio umekuwa mkubwa sana, tumeshukuru watoto wameenjoy.
Lakini pia tumesikia kwamba watu ama wanaoshiriki wanapata cheti au nishani, na hizo nishani zinatoka kwa sifa gani?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji wa Akaniwa 04 TV. Kwamba chochote kinachofanyika hapa sisi ni nishani. Nishani ni tuzo za kile unachokifanya ukafanikiwa. Mfano watafuta njia hata mabalozi na vijana wakubwa, kuna kitu wanachokifanya madarasani mwao mle. Kuna mambo ya mawasiliano, kuna mambo ya muziki, kuna mambo ya kupigaji picha hapa hizi photographer, kuna mambo ya lishe, kuna mambo ya komando kozi, kuna mambo ya kompyuta. Vyote wanavyojifunza ni vipo katika maisha yao. Sasa inabidi mtu umsatisfy au mkubali kwamba kweli amefanya jambo fulani. Sasa wao kuipenda idara ya vijana, kulipenda kanisa, wakiona pia kanisa linawajali, viongozi wanawajali. Na mtu kumjali umjali kwa maneno, unampa zawadi au unampa kitu fulani. Kwa sisi tunapofanya kitu fulani wamefanikiwa, tunawapa cheti. Akichukua ile cheti anafanya, na kile cheti tunampelekea kununua nishani. Akivaa ile nishani, kwa sisi ambayo mtu ukikutana naye amevaa mkanda alafu na zile nishani, ukiangalia kile nishani kwenye mkanda unajua kichwani pia kuna elimu hiyo.
Ya sasa kiongozi na mzazi na mtazamaji wa Akaniwa 04 TV anahitaji kufahamu kwamba ni jambo lipi ambalo sasa kwa vijana watakaporejea mtaani watajivunia kwa kumleta mwanaye katika kambi la vijana.
Kuna faida kubwa sana kwa vijana wakirudi majumbani. Wapo waliojifunza umeme, ufundi wa umeme. Wameanzisha hapa ninavyoanza pointi ya kwanza mpaka ya mwisho. Wamejifunza, wataenda kusaidia pale majumbani kwao kuhusiana na shida yote ya umeme. Lakini pia kuna swala la maji. Wamejifunza ufundi bomba. Kwa hiyo hata tatizo la bomba pale nyumbani kuhusu masuala ya maji, wanafanya wao vijana, na sisi hapa pia tunawafuatilia hata baadaye kuwapa vile tuzo tunavyoongezea, ni kwamba kile alichojifunza amekifanyia kazi nyumbani, na pia tunapata maoni kutoka kwa wazazi. Sasa mzazi akiangalia kijana anatoka kambini, anafanya shughuli za nyumbani ambazo zingetumia gharama, anajikuta kweli na mwenyewe ana appreciate kwamba jambo lile jema, amejifunza kitu cha maana, ambapo angepeleka chuo analipa zaidi ya mamilioni, lakini hapa anapata bure, kwa sababu pia sisi tumejaliwa wanataalamu wanaokuja kutusaidia hapa pia wanaamua kutoa bure kama sadaka.
Unamwambia nini mtazamaji wa Akaniwa 04 TV tunapata kuhitimisha?
Mbali na mshiriki wa kanisa la Sabato, lakini pia nje ya kanisa tunakaribisha kwenye kambi la vijana. Tunao wanachama ndani ya idara ya vijana katika kanisa, lakini pia hata nje wanakaribishwa. Wakija hapa wanajifunza vitu vingi sana, lakini pia na mambo ya kimaadili. Anatoka hapa ni mtu anayeheshimu watu, anayependa watu kwa sababu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anajifunza katika masuala ya kiroho, kimwili, kiakili, hata kwenye jamii anakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wengine. Na sasa kikubwa zaidi tunapoangalia mwisho unavyokwenda wakati na mwisho wa maisha yetu hapa duniani, tutengeneze vijana wetu pia wawe sehemu ya ukombozi wa maisha yao pamoja na vijana wenzao. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, nakukaribisha sana kujifunza kwenye kambi zetu hizi. Kila mwezi wa 12 tunakuja kupumzikia huko maeneo hapa. Wazungu wanatembea kutoka Ulaya kwa gharama nyingi kuja Afrika. Sisi naye pia hivi tuna utalii wetu wa ndani na vijana wetu, lakini wakijifunza mambo makubwa. Leta mtoto wako kuanzia miaka 10 hadi 35, atajifunza vitu vingine na kuwa msaada kwako, kwa jamii na taifa zima.
Ya mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, nimehitimisha mazungumzo na mratibu wa idara ya vijana Mwanza Mashariki, na moto wa kambi ulikuwa ukisema Nyabashi 2020 nguvu ya umoja. Karibu sana katika kambi la vijana mwaka 2020 hapa Nyabashi.